Hali ya kiuchumi, hali za kimaisha ni nzuri, utulivu upo, mambo yanakwenda vizuri, watu wanafanya shughuli zao, watu wanafanya biashara kwa utulivu, amani ipo. Kamati ya ulinzi na usalama inafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie watu wa Moshi ni sehemu salama kabisa na wako salama. Miundombinu ya taa imekuwa kwetu changamoto na tumejitahidi kwa kadiri tulivyoweza. Kosa lilishafanyika, sio taa zinaibiwa, taa haziibiwi. Kinachoibiwa ni betri. Kama mkipita mtakuta taa ile ile taa na paneli yake vote vipo, lakini kinachoibiwa ni betri. Kosa lilofanyika na watu wamelitumia kosa hilo kujinufaisha kwa njia hiyo, waliona wao ni sahihi, ni kwamba wakati ile mkandarasi aliweka zikufika, sisi betri, wale walioweka zile taa waliweka betri chini. Kwa hiyo watu wamechukua nafasi hiyo, wameziiba kweli zile betri, lakini tumeamua, tumepambana nao, tumezikamata taa nyingi ambazo tumezikutakuta, ambazo nyingine wamekata, walivunja zikazikwa barabarani, tumezichukua tumezirudisha pale depot. Lakini vile vile nyingine ziko polisi, baadhi ya nyumba ziko na watu walikamatwa kamatwa huko mitaani wanakimbia, lakini taa zimekamatwa pia na betri ziko nyingi. Sasa tukasema hata tukizirudishia tena pale zilipokuwa zimeondolewa, hali itaendelea vile vile. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba taa zile sasa hivi tunaziondoa chini tunazipandisha juu. Lakini kwa kuwa manispaa tumeshatenga fedha maalum kwa ajili ya kununua taa za mji wetu. Kama ukitembea kwenye mji wetu utaona mji uko giza sana usiku. Kwa hiyo tumetenga takriban milioni 200 na zaidi kwenye bajeti hii sasa hivi kwa ajili ya kuweka taa katika hizi kata zetu za katikati ya mji na hizo zinazokwenda pembezoni kidogo. Kwa hiyo mkakati huu unakuja kuweka hizi taa, na sisi tutafanya kama waliofanya wenzetu Arusha, Babati, maeneo mengi ambao wameweka taa za barabarani, betri imewekwa juu. Kwa hiyo hii itachangia tu kumfanya mtu ashindwe kwenda kuifuata pale juu ilipo. Kwa hiyo katika changamoto ya taa tumeshaiwekea utaratibu na tunaendelea nayo. Utaratibu wa kwamba mtu alikamatwa na mali yake upo chini ya ofisi ya mkurugenzi. Na niseme tu jambo moja kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu zilichukuliwa kipindi mimi hata sijakuwa meya. Taarifa nilizonazo, kuna ambao walisharudishiwa mali zao, wengi walisharudishiwa mali zao. Kama walibaki labda wachache, sijajua, siwezi kujua kwa sababu sikuwepo wakati zoezi hilo likifanyika la kukamata kamata wa machinga. Na mimi tangu nimekuwa meya hakuna mtu amewahi kukamatiwa mali zake. Hakuna machinga amewahi kunyang'anywa hata kijiko chake. Lakini hapo nyuma kabla mimi sijakuwa meya, kulikuwa kuna meya mwingine kweli watu walikamatiwa vitu vyao. Na kwa taarifa nilizonazo niliuliza, niliambiwa kuna baadhi wamesharudishiwa, na kama wapo ambao wanasema bado hawajapata mali zao, wakaribie, wanawakaribisha waje, nitaongea nao, nitajua huyu alichukuliwa kitu gani, nitaenda kuangalia kule ambako vitu vilikuwa vimehifadhiwa vipo, tutawapatia. Kwa hiyo niondoe shaka sana, kama vipo, hakuna mtu anadhulumu mali ya mtu, atapewa mali yake kama ipo. Yaani kama watu walikamatwa watu katikati ya mji wauzi maembe. Wala sidhani hata kama walikuja kukulalamikia, kuna mtu amekuja kulalamikia na maembe. Huyo sidhani, hiyo si nani hilo. Kama unaniuliza swali hilo, wewe unataka kuchokonoa tu vitu vingi, lakini kiukweli hakuna mtu alikamatwa wa maembe. Na waliokamata labda ni watu walikuwa na wanaendesha vitu nguo, labda mabegi na nini. Lakini kwa taarifa ni kwamba walisharudishiwa. Hao waliobaki wachache ndio nasema kama wapo basi waje watuambie mimi ninyang'anywa hichi na hichi na hichi, kwa sababu nadhani waliochukuliwa wana listi yao, tutaangalia na wao katika listi ya majina yao. Zote zinazopitishwa sehemu zote ni kwa ajili ya maendeleo ya watu sehemu husika. Kama mngesikiliza, mlikuwepo siku zile wakati tunasoma bajeti yetu ya manispaa. Sasa hivi tuna makusanyo ya ndani tu peke yake, tuna bajeti ya karibu bilioni 8. Bilioni 8 na pointi kidogo huko zipo, ambapo ni kwamba bajeti yetu imekuwa, makusanyo yetu yameongezeka kutoka kwenye bilioni 7, bilioni 6 pointi kwenda bilioni 7, lakini mwaka huu tuna bajeti ya bilioni 8. Ukiangalia bajeti yetu nzima ya mwaka mzima yote, bajeti yote ya kuendesha manispaa iko zaidi ya bilioni 50. Maana yake ni kwamba kama tutafanikiwa kukusanya makusanyo haya ambayo tumejiwekea malengo sisi, maana yake tutegemee mambo makubwa sana kwa wananchi wetu. Changamoto nyingi zinazowakabili wananchi zitatatulika. Na ndio maana tunakuwa na bajeti kubwa kama hivi. Kila mwaka tunajitahidi kuona kwamba tunaongeza vyanzo vya mapato na tunavisimamia vizuri, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote, tunatatua kero zote na changamoto zote za wananchi. Mchakato unaendelea, mchakato wa kuwa jiji ni mkubwa, unahitaji vitu vingi, na ndio maana unaona tunajitahidi pia kwenye mapato. Katika vigezo vya kuwa jiji ni makusanyo pia ya halmashauri yako. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kukuza makusanyo yetu yafike pale ambako wenzetu wamefika. Kwa mfano jiji la Arusha wao wana bilioni takriban 35, sisi bado tuna bilioni 8. Kwa hiyo na sisi bado tunahakikisha tunataka tupambane tuwafikie wenzetu ili tuweze kuwa, vigezo ni vingi: makusanyo, population, eneo la mraba la eneo la manispaa yetu lina ukubwa gani, Ni vitu ambavyo vinachangia eneo kuwa jiji. Kwa hiyo sisi tumeamua tunakimbizana na vyote. Katika idadi ya watu, nafikiri mmeona mlipata sensa ya watu, mkaona Moshi tuna watu kiasi gani. Kinaweza kikawa pia ni kigezo sisi kuwa jiji, lakini kigezo ambacho kitatupa nguvu kifua mbele ni kuhakikisha tunafanya makusanyo makubwa na tofauti na ilivyokuwa kawaida. Tukiwa tunaweza kusimamia vyanzo vyetu vya mapato, makusanyo yetu yakapanda yakawa makubwa katika yale ambayo yanakubalika, ni wazi.